Nikwambie sisi timu yetu ya Vitalo'o, unaona kisi tumesimama hapa wote, sisi hawa ni Warundi. Msahau kwao mtumwa. Tena mko najua Vitalo'o ni timu kubwa sana, sio timu ya kitoto. Na Yanga sio timu kubwa, ni timu ya kawaida tu. Timu tunakubali hapa ni Simba, ndio timu kubwa. Ndio.
Ni namna gani ambavyo mmefanya uchunguzi wenu mkaikubali timu ya Simba kuliko timu ya Yanga, ikiwa timu zote Yanga na Simba walifanikiwa kufika hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita?
Simba tunaikubali kwa sababu katika zile timu kubwa Simba imo, ila Yanga haijafikia kwa zile timu 10 kubwa si duniani. Ndio maana mimi naikubali Simba mbele ya Yanga. Simba naipenda sana, afu ni timu ya zile 10 za mwanzo, Simba imo, Yanga haijafikia. Yanga cha inawasaidia kwa sababu tu wanapata kipaji cha watu kuwasaidia, lakini Yanga kwa kutoka nje ya nchi hamna kitu, wanamalizia hapa hapa kwa Tanzania.
Kuelekea mechi ya leo, mnadhani ubora wenu wa Vitalo'o upo wapi na udhaifu wa Yanga upo wapi nyie kuchukua ushindi siku ya leo?
Kwa leo nataka nikuoneshe kama Vitalo'o ni timu kubwa. Yanga sio timu kubwa. Nimeshakwambia. Sisi hapa tumekuja kutafuta 2 point. Unajua 2 point? Au nani? Free point 3. Ndio nimekuja kutafuta. Alafu nakupa habari. Baada ya premier mita mwanzo wa mechi nina goli limoja, kipindi cha kwanza nina goli 1-0. Nikirudi tena nina goli 2-1. Alafu namaliza mechi. Vitalo'o tupa ndani. Tupa ndani.
Mnakumbuka kwamba nyie mchezo huu mpo nyumbani lakini mpo ugenini. Mnadhani mna jeuri ya kuisumbua Yanga bado akiwa nyumbani?
Tuna ujeuri tunayo kwa sababu tunajiamini. Alafu sisi Vitalo'o ndio watu wa kwanza kuchukua kikombe cha Afrika. Yanga haijachukuaga kikombe cha Afrika. Timu za Afrika ya kwanza ilichukua kikombe namba 1, namba 2 ni Vitalo'o. Napo nakwambia Vitalo'o ndio timu kubwa katika Afrika. Ni kwa sababu tu hatujapata ule uwezo wa watu kutuweka juu, kutusapoti kama jinsi Yanga na Simba wanapata watu wa kuwasapoti. Lakini sisi tungepata watu wa kutusapoti, Vitalo'o ni timu kubwa sana. Alafu tuna watoto wazuri mnachukua kwetu, wakina Saido, Erasto Nyoni, si wote mnachukua kwetu.